Okay, sawa. Bwana, karibuni sana pia studio za Mega FM, karibuni sana kwenye Kimbweta.
Ase, tunashukuru sana.
Hii ni BT Busy Traffic, hapa tunakutanaga na kupiga mastori. Karibu kwenye Kimbweta Brother Sam, lakini pia Calvin, karibu sana kutokea Jua Jioni ya Zamani.
Asante sana. Asante sana. Jioni ya zamani. Yeah.
Sasa wewe usichukue, ngoja nikwambie, wewe usichukue jua la jioni la kwangu.
Unajua unaweza kunichanganya. Jioni ya zamani.
Hili ni jua la jioni.
Alafu kuna jioni ya zamani.
Alafu kuna jioni ya Jioni ya zamani.
Jioni ya zamani.
Tuko na Sam, tuko na Calvin.
Yeah. Yeah.
Hii idea ya jioni ya zamani tumeipatia wapi na lengo ni nini?
Yeah.
Tunapoitamka hata mtu anatusikiliza muda huu anaisikia leo jioni ya zamani, inawezekana ikawa ni mara yake ya kwanza.
Mm. Yeah.
Unataka apate picha gani, aelewe nini? Lakini pia hii idea tuliipatia wapi?
Okay. Idea ya jioni ya zamani haikuwa rahisi sana kuja.
Yeah.
Wewe mwenyewe utakubali kwamba kupata idea nzuri sio kitu kirahisi na haiji mara zote.
Muda mwingine zinakujaga wakati unakula au uko bafuni.
Ehe, inakuja tu.
Mimi idea nyingi zinanikuta niko bafuni, alafu sina sehemu ya kuandika.
Yeah, vitu kama hivyo. Vitu kama hivyo. Lakini hii idea mimi niliipata baada ya mimi napenda sana kukaa na vijana. Maanake mimi kijana lakini kujichanganya na vijana pia.
Pata kitu kipya.
Yes, awe muuni awe mstaarabu wote tunaishi.
Yeah.
So tukawa na mada tofauti tofauti tunazungumza kijiweni.
Mm.
Lakini nikaja nikagundua kwamba tunakosa washauri wazuri. Tunakosa watu wa kukaa nao na kutuambia tufanye nini cha maana.
Okay.
Nikagundua vijana hatuna experience ya maisha, hatuna experience ya ujana. Lakini wazee wana experience kwa sababu walishakuwa vijana.
Mm.
Tunawapataje hawa wazee? Mimi naweza nikawa na access ya kumpata mzee, lakini Kevi hana access hiyo ya kumpata mzee kwa sababu labda ya mazingira yao walioishi.
Mm.
So ikaja tuwe na jukwaa ambalo litakutanisha vijana pamoja na wazee, ili kwa pamoja tuweze kufika katika yale malengo ambayo tunayahitaji ili kupeleka taifa mbele.
Yeah.
Lakini ukiangalia zamani watu walikuwa wanaishi vipi na wazee wao, walikuwa wakitumika vipi na wazee.
Mm.
Nikagundua kwamba zamani wazee wetu, ili ikifika jioni ndio ilikuwa wakati wa kupewa elimu na babu zetu. Kama hata amefanya kosa anakanywa jioni. Yaani ukikutana jioni ndo mambo yote yanakuwa yanamalizika.
Watoto wa nyuma kidogo wanakuambia kwamba jioni hatutaki ifike.
Ehe, anaomba jioni jua lisizame hili.
Isifike.
Likizama ni adhabu. Au likizama tunaanza ni kusemwa.
Ni kusemwa.
Lakini kipindi hiyo tulikuwa tunaokoa taifa. Ni tofauti na sasa hivi. Ni tofauti na sasa hivi kwamba tunaona kwamba watu tumekuwa busy na movie sasa hivi. Ikifika jioni ndio muda wa movie.
Au mipira.
Mipira, yes, tuko zetu vibandani tunaangalia mpira.
Au kubeti.
Au tunacheza PS. Yani inakuwa tunatofautiana. Kwa hiyo kwa maana hiyo basi tukaamua basi kwa nini tusije na idea ya jioni ile ya zamani irudi kwa wakati huu. Yaani ile jioni ya zamani ambayo watu walikuwa wakifundishwa, wakipata madini kutoka kwa wazee wao. Tusipate madini kutoka Facebook au Google. Tupate kwa wazee. Wao wazee wenyewe, wao wanajua hii nchi ilikotoka, ilipo na wapi inatakiwa kwenda.
Na wapi inapokwenda.
Sasa sisi tunajua tu ilipo sasa hivi, hatujui ilikotoka. Wao watuambie ilikotoka na wapi tunatakiwa tuichukulie hapa tuipeleke hii nchi. Kwa hiyo ndo idea hiyo ilipokuja, na dhumuni ni kutujenga sasa vijana tuwe imara kama wazee wetu, na wazee wajivunie sisi kama vijana kwamba tumeacha, hata akiondoka duniani anajua nimeacha vijana ambao wako imara.
Yeah. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo idea tumeitolea huko na picha ambayo tunatamani sasa ni kusikiliza kuweza kuipata ni hiyo.
Yes. Yeah. Yes.
Kwa nini tunaifanya kila mwisho wa mwezi? Kwa nini labda hatuifanyi kila baada ya miezi mitatu? Mtu kuweza kukaa kujitafakari au miezi miwili, kwa sababu hapo mtu tayari atakuwa nimeshajipima, kwa hiyo nimebadilika, kama ilikuwa ni haya basi nimefanya hiki, nimefanya hiki.
Yeah. Mm.
Kwa nini tunaifanya kila mwezi?
Mm.
Lengo ni kumkumbusha mara kwa mara au iko vipi?
Ya, tunatambua kwamba kama ulivyosema kukumbushwa mara kwa mara, lakini hata vijana ambao tunafanya nao mwezi wanaona ni mbali.
Yeah.
Yaani ukihudhuria kwenye jioni ya zamani unatamani kila siku unakuja jioni. Yaani kila siku iwe ni jioni ya zamani.
Mm.
Lakini tunafanya hivyo kwa mwezi kutokana na uhitaji pia wa vijana. Vijana wanahitaji ni kama kliniki, hii kliniki ya ukaribu.
Mm.
Tumekuwa na kufuatilia mara kwa mara kwa sababu hatuna kitu niseme kwamba Nichukulie neno gani hapa litakaa vizuri. Yaani hii kliniki inakuwa ikimponya mtu kila siku. Yaani kila siku anapokuja kijana anatua mzigo wake. Yaani anahisi kabisa mimi bana sasa hivi nimesha, kama ni uraibu anakuwa ameacha. Kwa sababu tumekuwa na madaktari wa afya ya akili pia, tumekuwa na madaktari wa kawaida, tumekuwa na watu wa ustawi wa jamii, tumekuwa na viongozi wa dini pia.
Nimeacha.
Yaani tunakuwa tunaleta watu tofauti tofauti. Kwa hiyo kijana anakuwa na ule muda wa kuona kwamba sasa naweza nikapona hata tatizo langu au shida yangu ambayo ninakuwa nao au maswali yangu ambayo ninakuwa nayo. Kwa hiyo ndio umuhimu ambao kwa nini tunafanya kila mwezi pia.
Okay.
Kwa urahisi naweza nikasema kwa urahisi ni kwamba vijana wengi, si wengi ni waelewa, lakini ni wepesi kusahau.
Kuna kitu ulikuwa unaongezea yeye?
Vijana wengi ni waelewa lakini ni wepesi kusahau. Kwa hiyo tumeweka hiyo gap angalau kila baada ya mwezi mmoja anakuwa anarudi kupata maarifa tena kutoka kwa wazee. Na pia kuna mwendelezo wa yeye kupata hayo maarifa kama akihitaji. Anaweza akawasiliana, ndio maana tunaliita ni jukwaa. Tunapofika pale kuna gap ya wewe kubadilishana namba na watu tofauti tofauti, mkaendelea kuwa na mazungumzo. Kama utakuwa na mazungumzo private na kadhalika. Kama mlimuuliza jamaa hapa afya yake kidogo inaonekana imekuwa na nuru. Ni mambo pia ambayo tumeyazungumzia kule. Vijana wale nini, wafanye nini na kadhalika. Kwa hiyo kumekuwa na mambo kama hayo.
Okay.
Kwa hiyo ili mtu asisahau, tunapata huo muda angalau mara moja kwa mwezi kukumbushana kijana afanye nini ili kuelekea ama kujijenga katika utu uzima sahihi au kuwa na maarifa sahihi anapokuwa kama mtu mzima.
Hii ni jioni ya zamani ya ngapi kwa mwaka huu?
Kwa mwaka huu itakuwa ni ya
Inaweza ikawa ya kwanza kwa mwaka huu.
Kwa mwaka huu.
Ila mshafanya ziza mwanzoni mwanzoni ambazo mkuzipa nguvu. Yaani zishaanza kufanyika.
Yeah.
tumefanya, hii ni season ya pili tunaenda.
Hii ni season ya pili.
Kwa hiyo kuna season ambayo imefanyika mwaka mzima nyuma, imeshapita.
Ishapita. Hebu nikumbushe challenge ambazo ulikutana nazo na mwaka huu unaona hizo challenge haziwezi jirudia tena.
Brother, kuorganize vijana. Nakumbuka ya kwanza tulikuwa jioni ya kwanza, hiyo jioni ya zamani ya kwanza kabisa.
Episode ya kwanza, yani season ya
Episode ya kwanza, season ya kwanza, episode
Season ya kwanza,
kwanza, episode ya
ya kwanza.
episode ya kwanza.
kwanza.
Yes, tulikuwa na watu kama 40 hivi. Hiyo ilikuwa ni ya kwanza. Ya pili ni kushtuana tu, washikaji bwana, tuna jambo hili na hili.
Na hawa watu ni kushtuana kama hivi tunapofika kwenye radio hivi tunatangaza
Ya pili wakaja 20. Yaani kutoka 40 to 20.
To 20.
Unaona mbona kama hapa sieleweki.
Sikufanya chochote hapa.
Yaani kumekuwa na hiyo shida kwa vijana mara nyingi. Yaani kuna mambo ambayo vijana wanapenda kudeal nayo na kuna mambo ambayo hawapendi kudeal nayo.
Ukiwa unamaanisha kwamba vijana sisi ni wazito katika mambo ya muhimu, lakini sisi vijana tumekuwa ni wepesi katika mambo ya hovyo.
Sana.
Yeah.
Sana sana.
Ndio point unaotaka kuizungumza hapa.
Nakumbuka kuna episode moja tulijikuta tumekuwa na vijana wa kiume peke yake.
Yeah. Wa kiume tu.
Kwa hiyo pia sometimes pia kuna kuwachukulia hawa ili tuende nao, lakini sometimes unaona kama sio sahihi sana kwa sababu yani mara nyingi hii jinsia upande wa pili ni ya kukumbushwa almost kila mahali, yani lazima wao wakumbushwe ili tuweze kwenda nao.
Okay.
Lakini tunatamani sana kuwa na taifa au kuwa na vijana ambao wanaitikia kwenye mambo yao yanayowahusu.
So far so good. Imekaa vizuri season ya pili, hongereni sana sana sana. Big time ni kitu kikubwa ambacho mnachokifanya ndugu zangu.
Tunashukuru. Shukrani sana.
Mwaka huu tunaendelea na hii project kama kawaida, jioni ya zamani.
Ndio.
Hawa wazee wako tayari, vijana wako tayari. Tunazungumza nao muda huu.
Yeah.
Kitu gani ambacho tunawaelezea kuhusiana na kuelekea tarehe 30? Sinafanyika tarehe 30 eh?
Yeah, tarehe 30, yes.
Yes.
Kiukweli kwanza sisi kama waandaaji tumejipanga kwa namna ya kuzidi kuongeza wazee ambao watatusaidia sisi kama vijana.
Yeah.
Namba ya wazee iongezeke. Na tarehe 30 hiyo tunaweza tukawa na wazee zaidi ya 5 wakawepo pale.
Okay. Ambao wanajishughulisha na vitu tofauti tofauti.
Tofauti tofauti katika sekta tofauti tofauti.
Mwingine kama ni mkulima, mwingine mvuvi, okay, mwingine mwanasiasa, mwingine daktari.
Ni mkulima, yes. Mwingine ni daktari, mstaafu wa nini, yani wote, ili tuweze kupata kila swali ambalo litatoka basi liwe na majibu yake sahihi.
Okay.
Kwa hiyo kwa msimu huu wa pili tunajipanga vizuri kwa kila kijana kuweza kuwa na majibu sahihi kutoka katika watu sahihi.
Okay. Okay.
Tumekosa, tukumbuke brother, hata wauni wanazeeka. Kwa hiyo sasa sio kila mzee anaweza akatoa akatoa nasaha zake na zikaleta manufaa kwenye jamii.
Akatoa na saa zake. Impact.
Kwa hiyo tunajaribu kuangalia ni wazee gani ambao tukishirikiana na wazee, tuna wazee wetu, kwa mfano tuna mzee Muna pale.
Okay.
Ukifuatilia sana utamuona yule mzee kila kipindi yupo. Yule mzee anatusaidia sana katika kutafuta wazee ambao wanaweza wakawa na nondo nzuri za kuwapa vijana.
Okay.
Lakini tumebahatika msimu huu mwanzo tu kabisa tutakuwa na mama yetu Mheshimiwa DC Emanuela Kaganda atakuwepo pale, ametuhakikishia kuwepo pamoja
Emanuela.
Nice.
na vijana, aje atusapoti kama vijana.
Nice. Connection imekuwa kubwa sasa.
Tunashukuru Mungu.
Sio kitu haba ndugu yangu mkuu wa wilaya kufika kwenye tukio lako alafu jioni.
Tunashukuru Mungu sana. Na tutakuwepo na Mheshimiwa Mwenezi wa CCM mkoa atakuwepo pale.
Brother ule mweupe, yeah.
Brother, yes, atakuwepo. Na haya yote ni kutuonyesha kwamba tunachokifanya ni jambo zuri, lakini pia kusapoti vijana kwamba najua vijana watakuwa na shida zao, nazo ni sehemu za kusemea.
Nice.
Tusisubiri tu maandamano na nini tuzungumze, lakini platform kama hizi zitatumika ili tuone wapi tunatakiwa kufika kama vijana. Kwa hiyo kwa msimu huu wa pili tumejipanga vizuri na bado tunaendelea.
Okay. Nice.
Tunajua tukienda Instagram, tukienda TikTok huko, watu wanatamani tuanze kutembea mikoani. Project ambayo inakuja bado tunatafuta watu wa kutushika mikono. Hizi zote tunazifanya sisi kama unavyotuona hapa kwamba
Na hili swali umenisaidia kulijibu mwenyewe kwa sababu nilikuwa nataka nije huko, hatuna plani. Tusogee labda Manyara, Babati, Kilimanjaro hapa karibu karibu, zipo plani.
plani zipo. Plani zipo, lakini mifuko ndio inayotusogeza.
Okay.
Mfuko wetu ndio unaotusogeza. Kwa hiyo bado tunaendelea kujikusanya na tunatamani tuzunguke Tanzania nzima. Twende na wazee. Kuna wazee basi wako huko watatupa ile elimu ambayo tunahitaji.
Okay.
Kwa hiyo na bado tunahitaji, kuna wazee ambao wameshafanya makubwa katika hii nchi. Bado tunawahitaji wakutane na vijana, tupate muda nao wa kuzungumza.
Yeah.
Tunazungumza, tunakunywa kahawa, inakuwa inaleta ladha nzuri.
So hii jioni ya zamani inafanyika tarehe 30 ya mwezi huu wa 6 2024.
Yes. Ndio.
Inafanyika wapi? Kuanzia saa ngapi?
Yeah.
Na mtu anafikaje eneo hilo? Labda kuna utaratibu?
Okay. Inafanyika tarehe 30 kama ulivyosema, maeneo ya Usa River Leganga.
Usariva, Leganga pale.
Yeah, opposite na shule ya Unambwe, Unambwe Sekondari. Tunafanya pale. Manake ukifika pale tu utaona mabango yenyewe yatakuonyesha ni sehemu hii hapa tunafanya.
Okay.
Yes, na hatuna utaratibu rasmi wa mtu kwamba kumchukua mahali kumpeleka, lakini tunatamani mtu afike mwenyewe maeneo hayo ya Usa River Leganga, opposite na shule ya Unambwe.
Okay.
Na pia hakuna kiingilio, hakuna gharama yoyote ambayo mtu anapaswa kuchangia ili kufika katika jioni ya zamani. Ila kama utakuwa na changamoto, unaweza pia ukatumia namba za simu ambazo zinapatikana kwenye mitandao yetu ya kijamii ukawasiliana. Pia unaweza ukaelekezwa kwa urahisi zaidi, shukia sehemu fulani, tumia usafiri fulani utakufikisha mpaka mahala husika.
Okay, kwa hiyo kwa maana hiyo hakuna mchango wowote labda ambao unahitajika kwa sababu ni jioni, mtu anatakiwa atoke amejishindilia kabisa, eh?
Hapana.
Au pale kuna chochote kinapatikana, labda kama
Sasa
Chochote kipo
bites.
na bahati nzuri, sisi kila jioni ya zamani kunakuwa na hizo bites na nini.
Yeah. Alipo tena mkuu wa wilaya.
Sasa hii ya
Sio tu mkuu wa wilaya. Unajua katika kipindi kile wakati tunafanya vikao vyetu wazee kuna vitu fulani kidogo. Wewe si unaonaga hata tukienda kwenye mabaraza.
Tunasema vichezesha kinywa.
Ukienda kwenye mabaraza yetu si unaonaga?
baraza ya wazee.
Kuna kuna kahawa kidogo. Kidogo kanini kidogo pale.
kabisa, yani yote hayo ni mambo ambayo pia ni kurudi kule zamani kuendelea kutoa elimu, kwa sababu sasa tunajua vijana wanatizama movie Netflix na kadhalika, ni popcorn, lakini tunajua kabisa kwamba popcorn sio kitu ambacho labda kinaweza kikawa na manufaa fulani kwenye mwili.
Okay.
Kwa hiyo pia kama sehemu ya kuendelea kuelimisha vijana, vipo baadhi ya vyakula ambavyo tunakuwa navyo kule. Kwa mfano nikikuuliza mzee wangu, mara ya mwisho umekula boga ni lini?
Okay. Boga nina muda.
Viazi vitamu
Hiyo nimekula juzi.
basi vinapatikana kule,
Mimi napenda sana naturally. Magimbi ndio vitu vyangu na mihogo.
Yeah.
vinapatikana kule jioni ya zamani.
Okay.
Ukifika jioni
Yeah, kwa hiyo na jioni ya zamani ya sasa hivi tunaweza tumeandaa dina moja kwa ajili ya kufungua sasa msimu.
Okay.
Tukae kwa pamoja kama vijana, tupate chakula cha usiku pamoja na wazee wetu na maisha mengine yaendelee.
Okay. Okay.
Yes.
Sawa, hiyo itakuwa ni siku nyingine hiyo.
Siku hiyo hiyo.
Au ndo siku hiyo hiyo.
Siku hiyo hiyo.
Okay.
Yaani siku hiyo hiyo baada ya jukwaa letu basi Tunapata chakula kwa pamoja.
Okay. Kwa hiyo umesema inaanza jioni saa 10.
Inaanza jioni saa 10.
Leganga, Usariva pale.
Leganga pale. Usariva, yes.
Mabango yatakupa location, sawa.
Anakupa location. Yaani ukishafika mitaa hiyo, yani mtu yoyote hata kama ni bodaboda ukimwambia shule ya Unambwe, ukifika mitaa hiyo unaona kabisa location ni wapi unapaswa kuwepo.
Time ya kumaliza bado hatujaijua, ili mtu awe sure kwamba tunaanza saa 10 jioni, labda na saa 4 tutakuwa tumemaliza, saa 5 tutakuwa tumemaliza.
Yes. Ya, yani sisi tunategemea mpaka saa 3 usiku tutakuwa tumemaliza.
Okay, mpaka saa 3 usiku.
Yes.
Kwa hiyo tunapowakutanisha hawa vijana na wazee kupata exposure, experience, wanauliza maswali pia, si ndio?
Yeah. Yeah, yes.
Unafikiri mpaka hii tumefika hapa, vijana unafikiri tunakwama wapi kwenye maisha ya sasa?
No.
Lakini pia msikilizaji, nawe unaweza ukauliza swali, unaweza ukauliza swali kuhusiana na jioni ya zamani.
Yeah. Akauliza. Yes.
Kama una swali lolote kwa kile ambacho amekizungumza, unaweza ukauliza swali pia kupitia 0655 956466, 0655 956466. Hii ni serious ambayo nakuuliza. Unafikiri vijana tunakwama wapi? Na Kevi pia utanisaidia. Vijana tunakwama wapi kwenye maisha ya sasa? Unafikiri tumefeli wapi? Tumeteleza wapi?
Vijana wengi hatupendi kuwa na muda wa kutosha kujifunza. Nikisema hivyo, vijana wengi tunaelewa, lakini hatuna mafunzo ya kutosha. Mimi nichukulie mfano. Kwa mfano unatumia mixer, unafundishwa tu hapa tunawasha, hii ni ya sauti. Lakini sasa huendi ndani kwamba
Hii ikiharibika labda itakuwaje?
high inapunguza wapi, mid inapunguza wapi, low inapunguza. Yaani kuna vile vitu vya ndani bado sisi hatujavipata. Na hivyo vitu vipo kwa watu ambao walishawahi kuvifanya na hatutamani kukaa na hao watu. Sasa hivi ukimuuliza kijana yoyote anamuona kama mwalimu wake ni adui aliyeko chuoni au wapi. Lakini mwalimu yule anayekufundisha ndio anajua siri zaidi ya wewe kufanikiwa. Kwa hiyo tunaamini kwamba kijana yoyote akipata muda wa kujifunza, muda wa kutulia na kujua. Ndio maana sasa hivi tunahitajika experience. Yaani unaenda kuomba kazi unaulizwa una experience ya muda gani umefanya kazi. Yaani haijalishi umepata A flat zote, lakini una experience gani? Experience maana yake, yani una uwezo gani mkuu, yani kwamba hata tatizo likitokea basi unaweza ukalisolve baada ya muda mfupi. Kwa hiyo hicho mimi nahisi ndio vijana tumekosa sana kwenye kutulia katika kujifunza zaidi na zaidi katika jambo fulani.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kelvin?
Kwangu mimi kuna mambo ambayo mara nyingi hayazungumzwi, lakini moja kati ya sababu ambayo imekatisha maisha na kutusumbua mara nyingi tunaona kwenye mitandao hizo taarifa lazima la mahusiano. Ukiangalia kwenye kazi mara nyingi watu wanavurugwa na hiyo changamoto. Kwa hiyo nafikiri ni moja kati ya changamoto ambayo inasumbua sana vijana na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo wakija vijana wakipata maarifa kuhusiana na namna ya kujihusisha na hichi kitu, nafikiri tunaweza pia tukapiga hatua sehemu fulani kuboresha maisha mazima ya vijana.
Sawa. Hidaya kutokea Tengeru anasema je, ni vijana wa kiume tu ndio anakaribishwa kwenye hiyo jioni ya zamani?
Hapana, vijana
Hidaya kutokea Tengeru. Nafikiri uko karibu, yuko maeneo hayo hayo.
yuko hapo jirani yetu huyo.
Tengeru karibu sana, karibu sana.
Hapo ni vijana wote wa kike na wa kiume.
Akaribie sana.
Wote wanakaribishwa kabisa.
Okay. Okay. Unafikiri kuwepo kwa hili jukwaa
Naam.
kunasaidia kiasi gani kwa vijana kutojihusisha na uhalifu, lakini pia ukiachilia hilo, matukio ambayo tunayashuhudia kama ubakaji, kulawiti, kwa sababu tunaona wanaokamatwa wengi wao ni sisi vijana. Uwepo wa jukwaa hili la jioni ya zamani, unafikiri moja kwa moja itasaidia upunguzaji wa matukio?
Ya, kwa kiasi kikubwa kabisa, kwa sababu sisi tunaweka awareness kwa vijana. Ndio maana tukishaweka mtu anatambua, tunakuwa na wanasheria pale, tunakuwa na watu wa dawati, tunakuwa na watu tofauti tofauti wa afya ya akili. Kwa hiyo mtu anakuwa na aware, yani kwamba akishaona hili jambo ye mwenyewe anaweza kujisimamia, kijana kama kijana, kujisimamia na kuweza kumsimamia mwingine, kijana mwingine. Kwa hiyo hii ni mwarobaini wa bila kutumia nguvu, bila kutumia fimbo, sijui nini, akili na maarifa ambayo wanayapata pale yanamsaidia kijana yoyote yule.
ambaye, na ndio maana ni series, yani kila mwezi mtu lazima tu, hata kama una tabia gugu basi litatoka.
Moja kati ya faida ambayo unaweza ukapata na ya kukuepusha na tabia hatarishi kama hizo ni ile kuchangamana pia na watu. Unapochangamana na watu wa aina tofauti, kuna story nyingi tunazisikia kijiweni.
Yeah.
Tumeona wiki kama 3 zilizopita kuna binti ambaye ni albino amepoteza uhai wake kutokana na changamoto kama hizo.
Yeah. Muleba kule kama chumo.
Yeah. Lakini unapokutana na watu wengine mkashare mawazo, unaweza ukapata uhalisia ni upi. Kwa sababu kama ukiangalia kile ambacho kimefanyika, wamefanya kitendo kama kile, lakini mpaka sasa hizi walikuwa hawajui hata wanamuuzia nani. Kwa hiyo unaona kuna mambo mengi ambayo sio halisi.
Uelewa.
Sio halisi. Lakini ukikaa na watu ambao stori zao zinaweza zikawa ni za kusikia, nafikiri kila mtu huwa anapenda kuchangia kwenye hizo stories, ndio?
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukatoka na majibu mengine ambayo sio sahihi. Kwa hiyo ukija ukakutana na watu ambao wana vibe ambao ni positive kidogo, nafikiri inaweza kukusaidia na ikakupa wewe namna ya kukabiliana na changamoto tofauti tofauti ambazo unazipitia kama kijana.